Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FrancAdemy, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la tano, na tutaendelea na maada ambayo inahusiana na vipeo na vipeuo. Tuanze na kitu kinachoitwa namba mraba. Namba mraba ni namba inayopatikana kwa kuzidisha namba yenyewe kwa yenyewe. Mfano, namba mraba ya saba, ili tuweze kupata namba mraba ya saba, tunachukua saba mara saba ambapo tutapata 49. Kwa hiyo 49 inapatikana kutokana na saba mara saba. Kwa hiyo 49 ni namba mraba ya saba. Mfano pia ukichukua 10 mara 10 unapata 100. Kwa hiyo 100 ni namba mraba ya 10. Pia ukichukua 11 mara 11 unapata 121. Kwa hiyo 121 ni namba mraba ya 11. Sasa tuangalie kipeo cha pili cha namba mraba. Mfano umepewa swali hapa kwamba andika namba zifuatazo katika kipeo cha pili. Mfano 9 kuiandika katika mfumo wa kipeo cha pili. Hii 9 kumbuka ni namba mraba. Sasa ili tuiandike katika kipeo cha pili, hii 9 ni sana kuchukua 3 mara 3. Kwa hiyo hapa ziko tatu ngapi? Ziko tatu mbili. Kwa hiyo hapa tutaandika 3, alafu kwa kuwa ziko mbili juu tutaandikapo 2, ambayo hii tatu yenye kambili juu inasomeka kama tatu kipeo cha pili. Pia umepewa 4, unaambiwa kwamba uiandike katika mfumo wa kipeo cha pili. Hii 4 ni namba mraba. Hii 4 ni sana kuandika 2 mara 2, ambapo kwa kuwa ziko mbili mbili, kwa tunaandika 2, alafu kwa juu tunaandika 2. Aka kambili ka juu kanamaanisha kwamba idadi ya mbili ziko 2, na hii ni sawa na 4. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeandika 4 katika kipeo cha pili, ambayo hii inasomeka kama 2 kipeo cha pili. Pia kama umepewa 16 kwamba iandike katika mfumo wa kipeo cha pili, hii 16 ni sawa na kuandika 4 mara 4, namba ambayo inaizidisha yenyewe mara yenyewe unapata 16, unapata 4 mara 4. Kwa hiyo 4 ziko ngapi? 4 ziko 2. Kwa hiyo ni sawa na kuandika 4 yenye kambili juu, ambayo hii inasomeka kama 4 kipeo cha pili. Pia kama umepewa 49 kwamba iandike katika mfumo wa kipeo cha pili, hii 49 ni sawa na kuandika 7 mara 7, ambayo ni sawa sana 7. Kwa kuwa 7 ziko mbili, tunaandika kwamba 7 yenye kambili juu, ambayo hii inasomeka kama 7 kipeo cha pili. Mfano hapa pia umepewa andika namba zifuatazo katika kipeo cha pili. Umepewa 144, pia umepewa 81 na umepewa 121 kwamba uziandike katika mfumo wa kipeo cha pili. Kuziandika hizi katika mfumo wa kipeo cha pili, tuanze na hiyo A ambayo ni 144. Hii 144 maana yake tunatafuta namba ambayo ukizidisha yenyewe mara yenyewe upate 144. Ambayo ukizidisha mara mbili, yani yenyewe mara yenyewe ni 12. 144 ni sawa sana 12 mara 12. Kwa hiyo 12 ziko ngapi? Ziko 1 2. Kwa hiyo ni 12 yenye kambili juu, ambayo hii inasomeka kama 12 kipeo cha pili. Lakini pia kuna hii 81 kwamba utafute kipeo chake cha pili. Kipeo cha pili cha 81 ni sawa na kuchukua 9 mara 9, ambapo itakuwa ni 9 yenye kambili juu. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 81 ni 9 kipeo cha pili. 121 kipeo chake cha pili ni sawa na kuchukua 11 mara 11, ambapo ni sawa na 11 kipeo cha pili. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye, alafu baadaye tuje tuendelee na kipengele kingine hapo chini.
Sasa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinahusiana na kipeuo cha pili cha namba. Namba ambayo ikizidishwa yenyewe kwa yenyewe na kupata namba mraba huitwa kipeuo cha pili cha hiyo namba mraba. Mfano 2 mara 2 unapata ngapi? Unapata 4. 4 ni namba mraba, lakini 2 ni kipeuo cha pili. 2 ni kipeuo cha pili. Lakini pia ukichukua 6 mara 6 unapata 36. 36 ni namba mraba. Kipeuo cha pili cha 36 ni 6. Yes, sasa ili kupata kipeuo cha pili cha namba, alama hii hutumika. Kwa mfano 49 ambayo iko kwenye hiyo alama husomwa kipeuo cha pili cha 49. Sasa ili kutafuta kipeuo cha pili cha 49 manake ni 49 ambayo iko kwenye hiyo alama. Na hii alama pia huwa inamaanisha kipeo cha nusu. Kwa hiyo kuandika 49 ambayo iko kwenye hiyo alama, mtu aliandika hivyo ni sana aliandika 49 kipeo cha nusu. Sasa ili tupate kipeo cha pili cha 49, ni sawa na kuchukua hii 49 unaifafanua zaidi na zaidi, unatafuta hii ni sawa na kuandika 7 mara 7 ambayo iko kwenye hiyo alama. Kumbuka 7 mara 7 hii ni sawa na 7 kipeo cha pili ambayo iko kwenye hiyo alama. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa ni 7 kipeo cha pili, lakini hii alama kumbuka tumesema kwamba ni sawa na nusu. Kwa hiyo ni 7 kipeo cha pili, lakini uzidishe na kipeo cha nusu. Sasa hii 2 na 2 zinakwisha, tunabakiza 7. Mfano pia umepewa hapa kwamba tafuta kipeo cha pili cha namba zifuatazo. A umepewa 25, B umepewa 9 na C umepewa 100. Maana yake hapa utachukua 25 kuitafutia kipeuo cha pili, kwamba utafute kipeuo chake cha pili. 25 tafuta kipeuo chake cha pili. Kuandika kutafuta kipeuo cha pili cha 25 ni sasa na kuchukua 25 naweka kwenye hii alama. Kwa hiyo itakuwa hivi. Itakuwa kuandika 25 sana kuandika 5 mara 5. Hii 5 mara 5 ni sawa na kuandika 5 kipeo cha pili ambayo iko kwenye hii alama. Hii alama kumbuka tumesema kwamba inamaanisha kipeo cha nusu. Kwa ni 2 alafu mara kipeo cha nusu hapa. Kwa hiyo 2 na 2 zinakwisha, nabaki 5. Kwa hiyo sana na 5. 9. Tuangalie B. 9, tafuta kipeuo chake cha pili. Kutafuta kipeuo cha pili cha 9 ni sana kuandika 9 ambayo iko kwenye alama hii. Sasa hii ni sawa na kusema kwamba 3 mara 3 ambayo iko kwenye hiyo alama, na hii ni sawa na kusema kwamba 3 kipeo cha pili. Sasa hii alama kukumbuka ni sawa na kipeo cha nusu. Kwa hiyo ni 3 kipeo cha pili mara kipeo cha nusu. Hii 2 na 2 zinakwisha, tunapata 3. Kwa jawabu hapa ni 3. Lakini pia kuna 100. 100 ambayo iko kwenye hii alama. Hii 100 ni sana kusema kwamba 10 mara 10, ambayo itakuwa ni 10 kipeo cha pili, ambayo iko kwenye hii alama. Kumbuka hii alama inamaanisha kipeo cha nusu. Kwa hiyo 10 kipeo cha pili uzidishe na kipeo cha nusu. Hii 2 na 2 zinakwisha, unapata 10. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 100 ni sana 10. Yes. Sasa tuangalie mfano mwingine hapa. Unasema kwamba kutafuta Kipeuo cha pili kwa kutumia vigawo tasa. Mfano hapa amekupa swali kwamba tafuta kipeuo cha pili cha 676 kwa kutumia vigawo tasa. Swali la namna hiyo utafanya hivi, utachukua 676 utatafuta vigawo vyake tasa. Kwa hiyo utachukua 676 kugawanya kwa mbili hapa, kwa mbili ni ngapi? Kwa mbili unapata 338. Kwa mbili unapata ngapi? Kwa mbili unapata 169. Kwa 13 unapata ngapi? Unapata 13. Kwa 13 unapata 1. Kwa hiyo vigawo tasa hapa ni 2 2 13 13. Kwa hiyo 676 iliyoko kwenye hii alama ya kipeuo cha pili ni sawasawa na kipeuo cha pili cha 2 mara 2 mara 13 mara 13. Kwa hii inaweza ukazitenga hizi namba ukachukua kwamba ni 2 mara 2 ambayo iko kwenye hii alama mara 13 mara 13 ambayo iko kwenye hii alama. Kumbuka hii alama inamaanisha kipeo cha nusu. Kwa hiyo hii 2 mara 2 ni 2 kipeo cha pili. Alafu mara kipeo cha nusu. Alafu uzidishe kwa 13. 13 mara 13 maana yake ni 13 kipeo cha pili uzidishe na kipeo cha nusu. Kwa hiyo hapa hii 2 na 2 zinakwisha na bakiza 2. Hapa 2 na 2 zinakwisha na bakiza 13. Kwa hiyo ni 2 mara 13 ambayo napata 26. Kwa hiyo kipeo huo cha pili cha 676 kwa kutumia njia ya vigawo tasa unapata 26. 26. Pia hapa kuna mafumbo. Mfano umepewa swali nasema kwamba gari hubeba kreti 576 za soda. Kama kreti hizo zikipangwa katika idadi sawa ya mistari kwa urefu na upana, je, kila mstari utakuwa na kreti ngapi? Amesema kwamba gari linabeba kreti ngapi? 576. Kwa hiyo tumepewa kreti 576 za soda. Kama kreti hizo zikipangwa katika idadi sawa ya mistari kwa urefu na upana, maana kwenye urefu kuna idadi ya kreti sawa, lakini pia kwenye upana pia kuna idadi sawa. Anatuuliza kila mstari utakuwa na kreti ngapi? Hatujui kila mstari tuna ngapi, ila mistari yote inafanana. Kumbuka ili kuweza kupata idadi ya kreti, kwa kawaida vitu ambavyo vimepangwa katika mistari huwa tunachukua urefu tunazidisha upana. Hatuhesabu kamoja kamoja. Huwa mara nyingi tunachukua urefu tunazidisha upana wake. Sasa amesema kwamba urefu na upana vinalingana. Kama urefu na upana vinalingana, manake ni namba zinazofanana. Kwa hiyo hapa sasa ili tuweze kupata ni ngapi, tutatafuta kipeuo cha pili cha 576. Ndio tutaweza kupata kwamba upande mmoja ulikuwa na ngapi na mwingine ulikuwa na ngapi. Kwa hiyo tutachukua 576, 576 tunaitafutia tunatafuta kipeuo cha pili chake. Haya, kwa tutumie njia ya vigawo tasa. Haya, ukichukua 576 gawanya kwa mbili unapata ngapi? Kwa mbili unapata 2, unapata 8, unapata 8. Kwa mbili unapata ngapi? Kwa mbili unapata 1, unapata 4, unapata 4. Kwa mbili unapata ngapi? Unapata 7, unapata 2. Kwa mbili unapata 36. Kwa mbili unapata 18. Kwa mbili unapata 9. Kwa tatu Unapata 3 kwa 3 unapata 1. Kwa hiyo vigawe tasa itakuwa hivi, ukiandika kwa vigawe tasa hii 576 kipeo cha pili itakuwa ni sawa sawa na kipeo cha pili cha 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 3 mara 3. Sasa hapa tunatenga makundi ya namba mbili mbili zinazofanana. Kwa hapa itakuwa ni 2 mara 2 mara 2 mara 2 2 mara 2 3 mara 3. Sasa hapa kuandika hivi kipeo cha pili cha 2 mara 2 ni sawa sana kuandika kipeo cha pili cha 2 2 kipeo cha pili. Hii 2 mara 2 pia ni 2 kipeo cha pili. Hii 2 mara 2 pia ni 2 kipeo cha pili. Hii 3 mara 3 ni sana 3 kipeo cha pili. Sasa hii alama ya kipeuo cha pili, hii alama yake ni sana kipeo cha nusu. Hii alama huwa ni sana kipeo cha nusu. Kwa hiyo ukiweka kipeo cha nusu hapa, maana yake kwa 2 2 na 2 zinakwisha. Hapa tukiweka 2 kipeo cha pili mara 2 kipeo cha nusu, maana yake 2 na 2 zinakwisha na baki 2. Hapa hivyo hivyo 2 kipeo cha pili na mara 2 kipeo cha nusu, 2 na 2 zinakwisha na baki 2. Haya, 3 kipeo cha pili mara kipeo cha nusu, hii na hii zinakwisha na baki 3. Kwa hiyo itakuwa ni 2 mara 2 mara 2 mara 3, ambapo utakuja upate ngapi? Utapata 24. Kwa hiyo manake hapa kila mstari utakuwa umebeba kreti 24. Manake kila upande umebeba 24, ambapo ukichukua 24 mara 24 unapata 576, ambayo ni jumla ya kreti ambazo zitakuwa zimebebwa na hilo gari. Sasa hapa kuna zoezi naomba ulifanye. Na hapo tutakuwa tumemaliza mada yetu. Asante sana kwa kutazama, lakini naomba usahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi.